Na kijana wangu yuko somewhere behind, nisipomtaja kwa kweli nitajilaumu baadaye. Mike Song, where are you? This is my another genius. He doesn't act, he doesn't shoot, he doesn't edit. He sings. And he sings to the maximum. Na nimegundua hivi wakati nafanya series za Saluni ya Mama Kimbo kutafuta soundtrack. Inawezekana ikawa ni kitu kidogo, lakini ni kitu ambacho kiliwahi kunitesa. Nikalitoa soundtracks nyingi nyingi kutoka kwa watu wengi wengi. Kila ninayoisikiliza haishibishi sikio langu. Then transport manager wetu akasema, you know what, I have mdogo wangu na ni mzuri kwenye kuimba. Anakaa wapi? Anakaa Bunju. Nikasema Bunju. Hawa watu walioletea ni wa Manzese, Tandale, Kijitonyama na hawajanipa. Wa Bunju watanipa kweli? Babu Saluni ya Mama Kimbo, it's more of Swahili content. It's their path. Na wameshindwa kunipa ninachokitaka. Well, will this guy be able kweli? Akasema yes, he will. Give him a try. So nikauma meno like okay, aje tuone. Kweli the guy came, akaimba Saluni ya Mama Kimbo. That was dope. I just fell in love with everything. The lyrics, the rhythm, the tone, kila kitu. Pale pale, huwezi amini. Nikamwambia hebu niandikie ni wimbo mwingine wa Kombolela. Kwa hiyo nilikuwa na nyimbo mbili kabla hata series ya Kombolela. Ya Mama Kimbo sijamaliza kushoot, tayari akaniletea Kombolela. Nipo ya Kombolela pale pale. Aliponiletea siku hiyo hiyo, that is 2 years back or 3. Nikamwambia hebu nina series yangu ya tatu inaitwa Zahanati. Sababu mimi stories zangu zipo kwenye library, unatoa tu.